Serikali imesema kuna makaburi zaidi katika msitu wa Shakahola na hivyo uchunguzi wa polisi utachukua muda ili kupata ushahidi kamili dhidi ya washukiwa na hata kufukua miili hiyo.
We will not leave any of our people in that forest, dead or alive. We also believe there are more people, more victims who are holed up in that forest.
Kufika sasa miili 241 imepatikana Shakahola na idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameongeza muda wa siku 30 wa operesheni ya polisi katika msitu huo. Kindiki amesema msitu huo utasalia kuwa eneo hatari kwa usalama katika kipindi hicho na hakuna atakayeruhusiwa kuingia bila kibali cha polisi. Shughuli ya upasuaji wa miili 129 imeanza leo huku miili 15 ikiwa imefanyiwa uchunguzi. Mwili mmoja miongoni mwa hiyo ulikuwa wa mama aliyepoteza maisha baada ya kupigwa kichwa. Watu 10 walifariki kwa kukosa chakula na maji. Miili mitatu ilikuwa ni mifupa mitupu na hivyo ilikuwa vigumu kujua kilichosababisha mauti.
We will resume the exhumation of more bodies. It is sad, but that is the position. We will go. And therefore would like to free the facility, transfer the bodies to a temporary morgue, which has been provided, so that again other bodies could be retrieved.
Kuna mpango wa baadhi ya maafisa wa serikali kuchunguzwa kuhusiana na maafa ya Shakahola.
Whose conduct or misconduct, whose action or inaction, whose omission or commission led us to this horrible event.
Kwa sasa shughuli ya uokoaji itafanyika saa 24 kila siku katika msitu huo hadi maeneo ya mbuga ya Tsavo Mashariki. Idadi ya watakaoshiriki operesheni hiyo itaongezwa. Franklin Wala, K24, saa 1.